Moses William, furaha kubwa, tabasamu ni kubwa. E bana, wameyakanyaga kwa mara ya kwanza ndani ya CCM Kirumba.
Yani kweli, kwanza kimsingi mechi ilikuwa ni ngumu, lakini kama ambavyo niliahidi kuanzia mwanzo kwamba hatukuwa tuna jambo lingine tunalihitaji leo zaidi ya alama tatu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alama tatu tumeweza kuzipata. Tumecheza na timu ambayo kwenye msimamo iko chini, lakini haimaanishi wana football ambayo haivutii. Wana timu nzuri. Golikipa wao amecheza vizuri sana, saves karibia 6-7. Wana mchezaji George Sangija alikuwa kwenye kiwango bora. Sio kwamba hawana timu, wana timu, lakini wakati mwingine matokeo ya football yamekuwa yanawakumba kwenye upande huo. So sisi leo tulikuwa tuhitaji jambo lingine lolote zaidi ya alama tatu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alama tatu leo tumezichukua. Mashabiki unaona wameondoka wakiwa wana furaha, na tunaamini alama tatu hizi zitatusaidia kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo hatuna maneno mengi, wamewakanyaga leo umeona kweli wameyakanyaga, na alama tatu sisi tumezibeba yani.
Semaji, umefurahishwa na uchezaji wa timu yako ilivyocheza katika mchezo wa siku ya hii leo? Umefurahishwa na performance?
Sasa hivi kwenye ligi sio swala la mmechezaje, yani swala ni unachukuaje alama tatu. Kwa hiyo game plan uliangalia ambavyo ilikuwa mechi ya kwanza tumeanza na typical striker Mpole pamoja na Eric, sio? Lengo ni kwamba tuwafanyie pressing kwa haraka, sisi katikati pawe ni njia tutende tukatengeneza nafasi haraka tufunge mapema. Ile plani imekataa. Second half mwalimu kajiuliza tena, mbona sijapata bao? Kaja na plani nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo wachezaji wamejitoa leo, commitment ya wachezaji, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kiukweli mimi wanaume nawapongeza, wamefanya kazi nzito, wamefanya kazi nzuri, wameniheshimisha mimi. Kulikuwa kuna fedheha kubwa. Huyu bwana mdogo kutokea huko Chunya leo ingetokea kwa bahati mbaya, kuanzia mwanzo walikuwa wanataka alama moja, kuanzia mechi imeanza angebahatisha kupata alama moja, ningekuwa niko kwenye mazingira magumu sana.
Jose Mkoko.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wanaume wamenipigania, heshima imebakia kunako jiji la Mwanza. Kwa hiyo bwana mdogo nimwambie, safari ya Mbeya ni mbali. Wakati mwingine ziko aina ya timu ambazo anaweza akazitolea maneno kama hayo, sio Pamba Jiji hii chini ya Kataraia Majeshi Baba Isaya Minziro.
Lakini semaji, wanasema kwamba goli ukilitizama kama ilikuwa mchekea mchekea hivi.
Goli. Wewe unafuatilia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, yani sisi cha msingi saizi na kuanzia umeanza kunioje, umeshawahi kusikia mimi nawazungumzia waamuzi? Hujawahi kunisikia? Kwa siwezi kuwazungumzia waamuzi kwa sababu mimi taaluma yangu sio ya waamuzi. Sisi tulichokuwa tunataka ni mpira uingie kwenye kamba, na anayethibitisha ni goli ama sio goli ni nani? Mwamuzi. Mwamuzi kaweka katikati. Kwa hiyo sisi mengine yote yanabakia kuwa ni maoni, ambayo sasa ikija swala la maoni, hata wewe una maoni yako ambayo mimi siwezi kukuingilia na kukupangia. Cha msingi kabisa ilikuwa ni alama tatu hapa CCM Kirumba tumezipata, maisha mengine yanaendelea.
Rasmi sasa tuseme kwamba tunaibatiza CCM Kirumba kama kaa la moto kwa wote ambao wanakuja.
Tunatamani iwe hivyo, wachezaji watasikia, benchi la ufundi watasikia, kile ambacho kinaweza kufanyika kwa ajili ya kauli iweze kutimia kitafanyika hapa. Lakini hii interview haitakuwa ina maana yoyote kama hautamtafuta Bwana Jose Mkoko azungumzie neno. Naomba kwenye hilo mtafute mdogo wangu popote alipo ili aweze kutia neno mara baada ya mchezo huu. Aliongea, kuna sehemu nikakuta amemposti, nikamwambia sawa, huu ndio muda. Timu ndogo yake zinapostiwa kabla ya mchezo. Kwa hiyo alipostiwa kabla ya mchezo, sasa hivi sasa kaondoka akiwa mnyonge. Mbeya ni mbali.
Mbeya ni mbali.
Ukitaka kujua Mbeya ni mbali, muulize Jose Mkoko saizi. Mbeya ni mbali sana.
E bana, semaji, kuna michezo mingine ambayo inafuata Ligi Kuu Tanzania Bara. Pasi na shaka ni miongoni mwa michezo migumu, lakini Pamba Jiji wanaihitaji hii.
Yeah, of course tuna michezo miwili ambayo tumebakiza kumaliza mzunguko wa kwanza dhidi ya JKT, lakini tuna mechi dhidi ya KMC. Kabla ya hizo mechi mbili, hapa katikati tutakuwa tuna mchezo wa kombe la shirikisho, sio kwa maana ya CRDB. Kwa hiyo kuna mechi iko hapa tutaicheza, alafu baadaye tuende kwenye hiyo michezo ya ligi. Tunaamini malengo yetu ni kuhakikisha tunavuna alama 9 kwenye michezo mitatu iliyobakia. Mechi ya leo ya Ken Gold imeisha, kwa sababu michezo miwili dhidi ya JKT pamoja na KMC. Tunaamini haya ambayo wachezaji wetu wameyafanya yatakuwa sawa na alama tatu zingine kwenye michezo mingine tutaenda kuzikusanya kukamilisha alama 9.
Alama 9 ndizo ambazo mnahitaji kwenye hii michezo ambayo imesalia ili namna. Kwa hiyo semaji, tukisema alama 11 sasa hivi kwenye msimamo, sio? Ukiipiga hesabu kwa sasa, Pamba Jiji tunaiona wapi? Hesabu kwa sasa
Nikimaliza mechi ya JKT nikaenda kuruka na chukuchuku pale KMC Complex, nitakuwa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuzungumza kwa mapana. Sasa hizi kimya kimya, ukianza kuanza kupiga habari za 11 kuna watu utawastua. Acha watulie hivyo hivyo. Wewe waache hivyo hivyo watulie.
kama ili baadaye washtue.
Tutakuja kuheshimiana baadaye. Waache hivyo hivyo waendelee. Si hivyo hivyo walikuwa timu iko chini. Wewe waache hivyo hivyo. Tuna pointi 11.
Waache hapo hapo. Baadaye tutakuwa. Tunaona wachezaji ambao wana maadili hawajafundishwa mpira. Hizi timu za hivi zingine ni kufungwa na kufungiwa vile vile.
Bana semaji, neno la nikikuuliza neno moja kwa hawa washindani wako sasa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ni kama kule chini tayari unaanza kutenga maji na mafuta. Neno moja kwa hawa washindani wako wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Pamba Jiji ni timu kubwa na hatustahili kuwa huku tulipo. Tunafanya kila ambalo tunaliweza kuhakikisha tunatoka huku kwenda kwenye nafasi nyingine.
Bana, shukrani sana Moses William. Una cha kuambia mashabiki?
Jose Mukoko atafutwe.
Jose Mukoko nikimwangalia hapa simuoni.
Mtafute popote, wewe mtafute popote alipo. Iwe ni kwa gharama yoyote. Hii interview ya Jose Mukoko nitailipia. Mtafute, mwambie interview ya leo nitailipia popote alipo.
Bana, inasemekana tumtafute Jose Mukoko popote pale alipo. Semaji ana shughuli na interview hii, mtazamaji wa News Update Media. Pamba Jiji ameibuka na ushindi wa bao 1-0. Hapa ni CCM Kirumba. Shughuli ya kumtafuta Jose Mukoko ndio imeanza.